Lugha ya Kiswahili kama tunavyoona sasa inazidi kupanuka, inazidi kuzungumzwa na watu wengi. Ulidhani itafika wakati lugha hiyo itazungumzwa kiasi hichi?
Hilo swala hilo si dogo. Kwa fikira zangu mimi naona kwamba sikujua kwamba Kiswahili au maneno ya Kiswahili yatatapakaa karibu dunia nzima. Sikujua. Labda kwa kuwa sikujua kwamba nyinyi wana BBC mtacharuka kiasi hichi, kutoa habari zenu kila mahala na sie kusikiwa na Kiswahili kusikiwa sana miongoni mwa watu, pengine na wao wakaona pengine nasema, lakini jawabu ya swala lako ni kwa sikufikiri kwamba maneno yatatapakaa kiasi hichi.
Ukisikiliza vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi, unadhani tunatumia Kiswahili vyema?
Mimi kwa upelelezi wangu naona wenzetu wanaosema Kiswahili nje ya Tanzania Kiswahili chao kizuri, lakini sisi wenyewe baadhi yetu tunasema vizuri sana na baadhi yetu tuna si kizuri sana. Na hili ni jambo ambalo lingetazamwa vizuri zaidi ili isiwe hivyo ilivyo sasa. Kwa nini mtu aloko Peking asa Kiswahili safi kizuri, mtu wa Morogoro wa Dar es Salaam au wa mfano tu kusema asiseme vizuri kama angalau kama huyo wa nini wa mbali?
Kwa hiyo unavyosema hawasemi vizuri, kama ni nipe
Matamshi si mazuri, matamshi si mazuri. Kiswahili lazima kiwe na matamshi yanayokubalika, si kwa Kiswahili tu, nadhani hata kwa lugha zote, hata Uingerezani kule, Uarabuni, kuna Kiswahili kilichosema baina ya mtu na ndugu yake, wanasema wanavyotaka wenyewe. Lakini ikiwa Kiswahili kinasema ili wengine wasikie, inafaa matamshi angalau L na R.
matamshi kama yepi?
L ikae mahali pake na R ikae mahali pake, na L iwe L kweli safi na R iwe na R safi, isiwe kati yake. Kuna mtu anaandika mathalan asijua anaandika hii Ramazani au Ramazani au naandika Ramazani au yeye mwandikaji ikampa tabu, huyu mtu akusudi hapa naandike nini? Isiwe hivyo. Kwa hivyo wazungumzaji wa lugha yetu kwa madhumuni ya watu wote kusikia, walio nyumbani na walio ughaibuni, wachaguliwe. So, isiwe kila anayesema Kiswahili anafaa. Iwe yule anayesema Kiswahili kinachokubalika kwa matamshi, bali kwa maneno vile vile, maneno vile vile, maneno na maana, lakini tuanze na alau, tuanze na waseme watu ambao wana matamshi yao yanakubalika.
Kuna maneno gani labda unahisi sasa hivi katika lugha ya Kiswahili yalikuwa yanatumika hata enzi zenu, lakini wa enzi hizi hatutumii?
Inaweza kuwa yanapatikana. Mfano neno kale, unakaa wiki ngapi hujalisikia likisemwa? Tunasema badala ya zamani, siku zilizopita, lakini kale hatusemi au hasemwi sana. Inawezekana ikawa hata ile maudhui yenyewe hailazimishi neno kale lisemwe, lakini si vibaya likasemwa, watu wakasikia, vijana wakasikia. Isiwe ni watu Wasiosahau au watu wasiopata kusikia maneno yao, kama vile ambavyo hivi leo watoto wetu hawajui joya, hawalijui joya. Si neno, ni kitu, jina la kitu, lakini hilo joya hawalijui. Basi na maneno vile vile ambayo si kitu cha kushika, lakini yanaweza kuwa yanapotea potea na
Na unadhani kwa nini yanapotea? Kwa sababu labda hayatumiki, sio?
hayatumiki sana. Lakini haiwezekani kwamba mtu kana iwe hayatumiki kabisa, lakini hata wanaoyajua hawana haja kuyatumia. Nadhani pengine labda yawezekane kawa labda vijana usasa haupendi maneno ambayo yakitumika zamani inapokuwa iko budi, kama hapana budi mbali, labda hivyo.
Kuna baadhi ya maneno siku hizi tunasema ni direct translation, yani tunatafsiri moja kwa moja. Kwa mfano lead to kwa Kiingereza tunasema kupelekea, na kati wengine wataalamu wa Kiswahili wanasema kupelekea sio neno la Kiswahili, ni kusababisha. Unalizungumziaje?
Kwa hakika, kwa mfano huu mimi sina ugomvi nao, lakini hiyo azma kweli uko mtindo huo, uko wepesi, tuna wepesi kuchukua maneno ya kigeni tukayafasiri tukayafanya ndio Kiswahili. Hayo mtindo huo upo, lakini si mzuri, si mzuri. Madam tunakusababisha lipo mathalan na kupelekea, kwa nini tuseme haya mengine? Labda pengine ufupisho, maana kwa sababu jambo hili lead to linapelekea watu kudhani hivi hivi na kuendelea, na linginelo nataka uzungezunge kidogo kulipatia nini maana, pengine iko nini, lakini kwa ufupi, kwa ujumla, si kwa neno hili, kwa ujumla uko na menusura niseme hivi, mimi nataka niseme iko tendency lakini sio neno la iko kweli nini urahisi, labda kwa urahisi wa kusema lugha ngeni mahala ikaleta maana unayokusudia kuliko kulitafuta hilo neno mpaka ulipate, hasa ilivyokuwa halitumiki sana. Iko tabia, iko uko sisemi mtindo huo, sisemi mtindo huo, lakini ni mtindo, ni mtindo. Nikisema lugha ngeni hapa itafahamika zaidi na nitaka kwa ufupi zaidi kuliko kulitafuta neno letu wenyewe. Nalijua, lakini bado haliingii katika akili yangu mpaka nitafute makusudi. Hayo yapo, hayo yapo, na matokeo yake itakuwa tunasema Kiswahili kwa maana ya Kiingereza kilichofasiriwa Kiswahili.